Hizi sherehe za Nane Nane zilianza kuadhimishwa mwaka 1972 na leo hii tunafikisha miaka 52 tangia tumeanza kuadhimisha sherehe hizi, na serikali imetenga tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwaka maalum kabisa kwa ajili ya maadhimisho ya siku hii ya wakulima, ili tuweze kuwaenzi wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kazi kubwa wanayoifanya hasa kwa taifa letu kuendeleza sekta hizo za kilimo, mifugo na uvuvi kwa ajili ya kukuza uchumi wa taifa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuadhimishwa kitaifa jijini Dodoma, maadhimisho haya yanafanyika pia katika kanda zote ikiwemo kanda yetu ya Magharibi, ambapo muda si mrefu unaenda kuyafunga maonesho haya. Kauli mbiu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na hii imekusudia kufikisha ujumbe mahususi kabisa kwa wananchi ili waweze kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini na ule uchaguzi wa uchaguzi mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi zinachangia takriban asilimia 28 ya pato la taifa, asilimia 75 ya mauzo nje, asilimia 75 ya ajira, lakini pia zaidi ya wananchi asilimia 70 wanaitegemea sekta hizo. Kwa hiyo ni sekta ambazo ni nyeti kwa maendeleo ya wananchi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi tunahitimisha siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 8, jumla ya taasisi na mashirika na makampuni 70 ya sekta ya umma na sekta binafsi na wajasiriamali zaidi ya 170, na hawa ni wachache, wako wengi zaidi kwa sababu tunao wajasiriamali wanauza vitu vya aina mbalimbali, zana za aina mbalimbali. Kwa kweli hilo tunalipongeza sana kwa namna walivyojituma. Yaani imekuwa ni kama mithili ya kule Mbezi au Kariakoo, na tunaona kwamba uchumi wa wananchi wetu unazidi kuboreka. Tuwapongeze sana na kuwashukuru viongozi wote kutoka mikoa yetu yote miwili. Tuwapongeze sana wana taasisi zetu, tuwapongeze timu pamoja mlio ambao mmejitoa katika kufanya maandalizi mazuri kabisa ya maonesho haya. Hatimaye wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi. Tuwapongeze sana wajasiriamali kwa namna mlivyoshiriki vizuri, lakini pia wakulima na wafugaji. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, lile ombi letu la kukuomba, kwa sababu sisi tunaangalia impact kwa wakulima wetu na wajasiriamali wetu, kama utaridhia, na mimi nimeshikwisha fanya mazungumzo na mwenyekiti wa maadhimisho haya, lakini pia nimefanya mazungumzo kidogo na mkurugenzi anayemwakilisha katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa, kama ukiridhia, basi unaweza kutupa maelekezo ili angalau tuongeze siku moja mbili kwa manufaa ya wananchi hawa ili waendelee kunufaika. Nadhani hili halina shida, na sisi tutafanya mawasiliano, tunaamini kabisa halina shida kiutendaji.